Goli ambalo alifunga Yanga, mimi sililaumu, ni goli zuri kabisa. Ila mimi kinachoniuma zile point, zile penalty mbili ambazo hata mtu ambaye anajifunza urefarii zile penalty angetoa. Kwa hiyo ubao jana ulibidi usomeke 2-1 juzi, 2-1. Sio 1-0, 2-1. Ndio mchezo ungebalansisha. Yaani ndio hivyo ilistahili iwe hivyo. Ila cha ajabu sasa maamuzi mengine yakaja. Akaja huyo bwana, goli linafungwa anakataa, faulu inafungwa anakataa, penalty ya Kibu anakataa. Haya, Ateba anashuka kwenye miguu na nani na kipa wa Yanga Diarra anakataa. Sasa ufi utafanyeje? Kwa hiyo mimi nilichoona mwaka huu ni kwamba Yanga tu apewe ubingwa wake basi. Kwa mazingira yale Yanga kaandaliwa mazingira achukue ubingwa, achukue ubingwa. Sisi tutafocus kwenye mambo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika basi. Lakini swala la ubingwa wa ligi kuu kwa picha inavyoonekana ya mtu ashaandaliwa, basi aendelee. Yanga aendelee apewe ubingwa wake mapema tu basi. Kwa sababu kwa design ile Yanga haiwezi kudondosha pointi kwa mazingira tuliyoyaona siku ile. Ni mazingira ambayo yanaonekana kwamba je, hatujui sasa mwalimu huyu kocha nani referee, hatujui kwamba je aliandaliwa, hatujui ni mahaba, hatujui labda kuna maelekezo, hatujui kwamba yeye alifanya kwa kuchanganyikiwa. Haiwezekani ukachanganyikiwa penalty zote zile usione. Mpaka goli linafungwa ya faulu mtu anasema ni offside. Kwa hiyo mimi nimeshangaa sana. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba aliyeharibu pambano la watani wa jadi ni referee. Mechi ilikuwa nzuri sana, Simba wamecheza vizuri, Yanga wamecheza vizuri, lakini referee alikuja kuharibu mpira. Mbona goli la Yanga sisi mimi sina doubt nalo. Mimi na doubt zile penalty mbili ambazo ile penalty tungepata hata kama tungekosa, lakini tungesema tulipata penalty mbili. Kwa hiyo ile pambano lile ni referee. Na referee huyu sio mara ya kwanza, ni mara nyingi tu anafanya mambo ya ajabu na shangaa anapangwa tena. Sijajua marefari wengine hamna au vipi. Mimi nimefikia hatua mpaka nasema hivi, afadhali angeona kupangwa yule Eragije sijui. Angeendelea kupangwa huyo huyo mechi hata kama back to back aendelee kuliko kumpanga mtu kama yule ambaye anakuja kuharibu pambano. Unajua pambano kama lile linaangaliwa na watu wengi sana barani Ulaya, Ulaya, barani Afrika, duniani kote, hata Ulaya kuna watu wanaangalia ile mechi. Sasa leo unakuja kuharibu kwa kupenda kwako wewe. Alafu anaona sifa. Baada ya Yanga kupata goli anacheka. Ile si dharau ile. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi hatujapenda ambavyo yule referee na bodi ya ligi mimi nashindwa kuelewa. Mtu kama yule inabidi umfungie kabisa, asichezee ligi kuu. Yaani asichezeshe tena, katuharibia kabisa mahesabu yetu. Maana yake sisi mahesabu tulipiga kwamba kwa mechi ile kwa sababu tulipoteza na Coast, tungekuwa na pointi mbili, tungezikava vile, ile moja ingesimama, Simba ingeendelea kugrow kwenda juu. Yote juu ya yote, hata kama tungefungwa, tufungwe kihalali. Umeelewa bwana? Ionekane kwamba sisi tumeshindwa, timu yetu ndio ina matatizo. Lakini angalia malalamiko yote, hakuna mtu anayelalamikia wachezaji. Wachezaji wamefanya kazi yao. Uongozi umefanya kazi yao. Huwezi kulalamika chochote ila referee ndiye aliyeharibu lile pambano. Na bodi ya ligi mimi nawashauri tena. Haya mambo mnaona kama ni madogo, lakini mwisho wa siku wanaweza kuleta madhara. Maana hao ni watu ambao wanaumizwa mioyo na mtu mmoja tu. Mbona sisi tukifungwa, tumefungwa 5, mbona hatujafanya hatujalalamika? Kusema eti oh referee alikuwa hatujalalamika. Tumefungwa 2, tumefungwa 1, mbona hatujalalamika? Leo hii mbona tulalamike? Ni maana yake referee ametunyonga wana Simba. Na mbaya zaidi tunanyongwa sisi, hatuna pa kujitetea, tutajitetea wapi? Sasa hivi tushalalamika imeisha, hamna pa kwenda. Lakini wenzetu ingekuwa wao. Sisi sasa hivi Simba tumekuwa kama yatima. Hatuna pa kulalamikia, tunalalamikia wapi? Simba sisi tumekuwa yatima, kama hatuko kwenye nchi yetu, kama hatuko kwetu, tumekuwa tunaonewa, hakuna mtu wa kutusaidia. Ila wenzetu wangekuwa wao, wangejua pa kwenda. Sisi tutaenda wapi jamani? Umeona?
Tumeenda mbali sana.
Tunaonewa, tunaonewa, watu wa Simba tunaonewa. Marefari wanatuonea. Unakuta mipango imepangwa kabisa kwamba mtu fulani yeye ndo labda achukue ubingwa, sisi tuendelee kusota basi. Lakini mimi naamini kama mchungaji kila kitu kina mwisho wake. Haya yataenda, mwisho wake utafanyaje? Utafika. Sisi tunaonewa hadharani kabisa. Kuna mtu leo ananiambia eti oh, mchungaji unalalamika sana. Sio nalalamika. Kwani wewe huoni? Wewe huoni sisi tunavyoonewa? Sisi tunaonewa mpaka inafikia hatua sasa tumeshakata tamaa. Mpaka tunafikia hatua kusema kama ni ubingwa apewe tu. Kama ndio hivyo. Wewe inawezekana faulo ya kwa faulo goli linafungwa linakataliwa. Penalty ya Kibu Denis ndani ya box inatolewa nje. Haya, umetoka. Ateba anashikwa miguu na kipa inakataliwa. Sasa tujajua sasa ni mpira gani wao Tanzania wanataka kucheza. Na unaposema ligi yetu ni ya 6 kwa bora barani Afrika, haiendani kabisa na matukio ambayo yanafanyika. Kwa hiyo mimi kwa kweli hata marefari wenzake lazima watamsema kwamba amezingua yule bwana. Kafanya vitu ambavyo sio vizuri. Sio mambo ya kiungwana kwenye mpira. Kwa hiyo mimi ndugu mwandishi, siku hii ya leo malalamiko yangu yote nampelekea.
Referee. Wachezaji wa Simba wamecheza kwa 100% na wamecheza mpira mzuri sana. Hata Yanga wamecheza mpira mzuri sana, lakini referee ndio aliyekuja kuharibu pambano. Yeah.
Mchungaji, mechi ya mwisho mliocheza katika ngao ya jamii, alichezesha ile mechi alikuwa nani? Alikuwa nani, alifanani?
Simkumbuki. Lakini nahisi alilalamikiwa.
Alikuwa Arajiga kweli?
Na sije inawezekana ndio yeye.
Alikuwa yeye. Sasa
Lakini na wao watu walalamika. Kwa nini sasa simfungie?
mlilalamika kwamba yule pale kuna baadhi
Ndio mimi nilisema ukweli kipindi kile, nilisema kwamba referee huyu sio. Hata kama tulipata ushindi, mimi nikwambie mimi ni mkweli. Lazima upate ushindi ambao ni wa kihalali. Hata mtu anapotamba anatamba kihalali. Sio kutamba kimagumashi magumashi kama hivi. Yaani unatamba kwa unaona kabisa referee aliharibu, alafu wewe unakuja unafurahia. Kumbuka leo inakuja huku upande wa mwisho kwako. Kwa hiyo sio picha, sio fair mpira.
labda mchungaji, wewe kwa ushauri wako ungetamani labda wakati wa mechi za dabi kama hizi wachukue refa kutoka nje ya bara la Afrika au inakuwaje?
Ndio maana ilifikia hatua Egypt kwa mambo kama haya yalienda, yanaanza hivi kidogo kidogo. Yalienda ikafikia hatua Zamalek ikicheza na National kwa wanagomea marefari wa pale Egypt. Kwamba sisi tutaki kuchezeshwa na hapa. Wakawa wanaenda mpaka Spain. Watu wachezaji wanani marefari kutoka Spain. Wanakuja wanachezesha pambano pale. Kwa matatizo kama haya haya. Kwa hiyo mambo yanaanza kidogo kidogo. Yaani unaona kama watu masiara kidogo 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 kidogo. Kwani kipindi kile mpaka watu walingoa vile viti kipindi kile. Si mambo kama haya. Tambwe kasindikiza nani mpira na mikono. Refa anasema goli. Watu wakaona mambo ya ajabu haya. Wakaamua kuvunja viti, ndio yaliyotokea. Sasa hivi watu wamestaarabika. Kwa mambo kama yale hayataki kutoka kufanyika, amani itawale kwenye mpira, watu wanalalamikia nje, yanaisha. Sasa haya mambo yanaenda kidogo kidogo, mwisho wa siku yanaweza kuleta matatizo makubwa zaidi kwenye mpira. Mpira wetu utakuwa kama jana uliona FC Lipopo pamoja na Mazembe. Mazembe wanadai kwamba wameonewa. Mashabiki wakubali, wakaamua kuvunja viti jana. Wakafanya vurugu uwanjani. Kwa hiyo hivi vitu vya fair ni vitu vizuri sana. Unapokuwa fair, mtu afungwe kwa uwezo. Sisi mbona tumefungwa 5 kwa uwezo, sisi hatujasema. Hatujalalamika. Tumefungwa 2 hatujalalamika. Tumefungwa 1 hatujalalamika. Kwamba eti referee si kwa tumefungwa kihalali. Sasa leo hii tunalalamika kwa sababu tumefungwa ki tofauti na jinsi ilivyokuwa.
No. Mchungaji, lakini kauli yako ya kusema kwamba Yanga wapewe tu ubingwa, si kwamba mchungaji umewahi sana, bado mapema, ligi bado ni mbichi kabisa. Wewe si bado mapema kabisa hii.
Tena nikwambie hamna kitu kibaya kama kipindi cha mwanzoni. Timu inaweza ikaimarika mwishoni. Mwisho wa siku ukasema zile pointi zangu isingekuwa nilitoa sare na Coast, isingekuwa ile mechi Yanga alifungwa. Yanga alishinda ile mechi. Leo ningechukua ubingwa. Waga inakuwa mwishoni malalamiko. Kwa hiyo malalamiko tunayotoa haya ndio dalili za ubingwa hizi. Dalili za ubingwa zindagi mwishoni, zinaweza kama mapema. Unapozidi kudondosha pointi hivi ndio unazidi kutoka kwenye njia ya kugombea ubingwa wa ligi kuu.
Kwa hiyo mchungaji, tuseme kwamba tayari nyie kama Simba mmeshakata tamaa tayari, mnaona mwachie Yanga.
Sisi tunakata tamaa kwa mazingira. Mazingira haya jinsi yalivyo, huwezi hata wewe mwenyewe kukubali. Yaani mazingira jinsi yalivyotengenezwa haya, moja kwa moja yanaonekana kwamba kuna mtu ana favor, anampa favor. Umeona bwana? Kama mtu anapewa favor, kama anapewa favor, wewe unategemea nini? Sasa atachukua ubingwa wa ligi kuu. Ndio favor zinaanza mapema kama hizi. Hai, referee juzi amefanya mambo ya hovyo kuliko unavyofikiria. Hata wao watu wa Yanga wenyewe wanaojua mpira wamelalamika. Wamelalamika, wanasema ati Msonda naye sio alikosa, sio wanasema sio nani mchezaji wetu wa Simba alistahili kupewa kadi nyekundu.
Na ni Abdalla Hamza.
Ya, alistahili kupewa kadi nyekundu. Kama kweli alistahili ingebidi apewe, ndio mpira. Wakaenda mbali zaidi wakasema sio Msonda sio alifanyweje? Sio ila vitu ambavyo ni vingi ni vingi ni vingi. Ukosea mara moja, sio muda wote unakosea mambo yote. Penalty mbili hizo umekosa. Hata ile la faulu tena yani baada ya kuingia ile goli tena unakataa. Sasa sisi tufanyeje? Huo sio mpira tena.
Mchungaji, mpaka sasa hivi Simba mmepoteza pointi 5 na Yanga ana mchezo mkononi na Yanga bado hajapoteza hata moja, lakini pia bado wao Diarra hajagusishwa hata mara moja goli lake kuguswa na mpira. Kwako unalizungumziaje?
Mpaka hapo lazima tuseme ukweli. Umeona bana? Mpaka hapo tuseme ukweli kwamba wao wenzetu waliimarika muda mrefu. Umeelewa mpaka hapo? Waliimarika muda mrefu. Sisi tunajenga timu pamoja na kujenga timu, lakini bado tunaonewa. Cha ajabu hicho. Wenzetu waliimarika muda mrefu. Kwa hiyo kutofungwa kwa Diarra, ligi bado inaendelea.
Raundi ya pili tutakutana nao tena. Ligi inaendelea, atakutana na Singida, atakutana na Prison, atakutana na nani. Kwa hiyo ligi bado inaendelea. Kwa hiyo tusimalize maneno kusema kwamba Yanga hawezi kufungwa. Anaweza akafungwa. Umeona bwana? Kwa hizi kelele zetu, kwa sababu sasa hivi kelele zimekuwa nyingi. Kwa hiyo hata hao marefa atakwenda kuchezesha pambano la kwao, hata kumbeba Yanga, hata kumbeba atakuwa na hofu, maana kelele kila kona kwamba marefari, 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 marefari. Hata bodi ya ligi wenyewe watakuwa wameshasikia. Watakuwa wameita marefari, umeona watu wanavyolalamika. Kwa sababu mwisho wa siku watu wanawekewa video, angalia pale ulifanya nini, angalia hapo ulifanya nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba